Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Mwambie ainue juu, nini kimetokea?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Levanta em cima essas muletas.
Baba hapa alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo kwa muda miezi 8.
O papá não andava sem muleta aí.
Ndio.
Baada tu ya maombi sasa hivi baba ametoka nyuma, amenyanyua fimbo anatembea.
Anatembea.
Ndio mtume.
Mwambie aje hapa, njoo. Inua juu.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Glorifica o nome do Senhor Jesus.
Nini kimetokea pale?
O que aconteceu aí?
Muujiza mtume.
Ndio.
Mama hapa ndani ya miaka 7 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo.
Miaka 7.
7 anos.
Miaka 7 mtume.
Nini kimetokea?
Baada tu ya maombi mama amenyanyua magongo mawili
7 anos andar com muleta.
Pigia Yesu makofi
anatembea.
Depois de oração, lançou muleta está a andar.
mazuri. Njoo hapa.
Vem aqui à frente.
Naomba njoo hapa. Tembea kwa jina la Yesu.
Anda em nome de Jesus.
Kila ulemavu umekwisha.
Toda paralisia está a sair.
Kila udhaifu umekwisha.
Toda fraqueza está a sair.
Inua magongo yako juu.
Levanta essa muleta em cima e
Apostle, kuna
Inua baskeli
começa a andar.
muujiza hapa.
juu.
Levanta todas, cadeira de roda em cima.
Tembea, njoo madhabahuni.
Começa a andar, vira.
Kutembea bila haya magongo mawili.
Yuko wapi?
Huyu hapa upande wako wa kulia.
Bila magongo mawili.
Ndio.
Aha.
Baada ya maombi sasa anatembea.
Oh, haleluya.
Aleluia!
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Muujiza mtume.
No.
Baba ndani ya miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Nini kimetokea? Ndio.
Mara tu baada ya maombi anatembea Apostle.
Pigia Yesu makofi.
Kwa muda wa miaka 7 mtume, mama huyu alikuwa anatumia magongo mawili kutembea.
Huyu anayelia ni nani?
Huyu ni ndugu yake mtume, mtoto wake kabisa aliyemleta mtume.
Aliyemleta. Kwa nini unalia?
Baada ya maombi
Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Pigia Yesu makofi. Mama anatembea. Inua magongo pale nyuma yake. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Ha? Nani amepandisha watu hapa halafu anawacha?